Walmautu aqrabu ilaika min shiraki na'lik, mauti yako karibu zaidi nawe kuliko soli ya kiatu chako. Kila siku anakukodolea macho ya Israeli, wakati wowote utaondoka. Mimi na wewe huenda ikawa leo au kesho au kesho kutwa au sasa hivi. Wa kam min fata yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri wa kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min ursin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi laylati alqadri faman asha alfan wa alfayn sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Mauti hayo. Ni vijana wangapi tuliwatizama nyuso zao tukawaona mashababu kweli kweli, tukawapigia hesabu, huyu labda mwaka 2050 huko ndo anaweza kidogo akawa mgonjwa mgonjwa. Kesho tunasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kam min fata yurtaja tulu umrihi, ni vijana wangapi wanatarajiwa kuishi sana. Waqad udkhilat arwahuhum dhulmat alqabr, kumbe washazikwa wenyewe hawajitambui. Maiti mtarajiwa, unacheka ukila, ukienda, ukitembea, ukicheza, ukifurahi, ukiimba, mwili uko kaburini. Ni harusi wangapi tumewapamba tunawapeleka, kumbe roho zao usiku wa cheo zinachukuliwa. Atakayeishi hata miaka 1000, lakini atambue kwamba siku moja atarudi katika kaburi. Patiliza vizuri maisha yako kabla ya uhai wako, kabla ya umauti wako. Usije ukaja ukaomba kurudi katika dunia kama wanavyoomba kila siku, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, ya Rabbi nirudishe duniani, ndo siku yangu imefika hivi ya Rabbi, ndo Israeli kisha kuja, ndo wakati umefika. Anakuja baghta, akifika unakuwa surprise, ndo tayari, kwa sababu kila mmoja ana ambition zake, ana mtazamo, ana tumuh. Kila mmoja katika akili yake sasa inazunguka. Ndio maana ana invest, ndio maana anafanya biashara, ndio maana anajenga jumba la kifahari, ndio maana anaweka mali akiba benki. Anasema hii akiba yangu hii nini nitatumia siku za mbeleni, miaka nikishakuwa mzee, nikishakuwa mtu mzima, nikiwa mgonjwa nitajitibu, nipone, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ana tamaniyati nyingi katika maisha yake. Ni wangapi wanaoacha mali zimekaa benki, wenyewe wameziacha, wameshazikimbia. Bali kuna wengine wanajenga majumba mazuri, hata kulala siku moja halali, anaikimbia. Kaacha kujenga nyumba ya akhira pamoja na kujenga nyumba nzuri ya duniani, akaghafilika mwenzetu kuijenga nyumba yake ya akhira. Na nyumba ya akhira haijengwi kwa matofali, haijengwi kwa zege wala madirisha wala mabati wala nondo, inajengwa kwa amali njema, jinsi ya kutumia wakati wako vizuri.